Kuu, lakini mashehe ambao mko mbele yetu ambao ndio mmesimamia dini kutufundisha na kutuongoza, na mwakilishi wa katibu mkuu yupo, mwakilishi wa MD yupo, MDH. Kwa hiyo shughuli hii alikuwaje waziri wa afya? Tulimwomba sana, lakini kumbe alikuwa na ratiba nyingine Arusha. Kwa hiyo Sheikh Pembe akaniomba basi nije mimi, na mimi nilikuwa tayari na ratiba. Licha ya ratiba za mchana, na ratiba nyingine jioni hii kuna maulidi ambayo na mimi nitakwenda nikapate baraka maulidi, ili baadaye ndio niende nikapumzike. Kwa hiyo nikamwomba naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, ameniambia yuko njiani anakuja, kwa sababu tusiwaache peke yenu, na ameniahidi anakuja na naamini atakuja. Sasa ugonjwa huu wa corona upo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maombi ambayo mashehe zetu na viongozi wa dini mbalimbali waliomba kwa Mwenyezi Mungu kutunusuru. Nchi nyingi zimepigwa vibaya sana sana, lakini Mwenyezi Mungu katuletea nusura katika taifa letu, na hii kutokana na mapenzi yake na hasa rais wetu Mama Samia kulisimamia vizuri na kuhakikisha maelekezo ya wataalamu yanatekelezwa, na sisi wote pamoja na mashehe zetu na watu wengine kuiendeleza na kuambia waumini kwa tufate masharti ya wataalamu. Ugonjwa umeua watu si wengi, lakini kuna watu wameondoka. Lakini kikubwa kilichotusaidia ni usafi. Usafi wa Tanzania ndicho kilichotusaidia kuepukana na kuambukizana kama nchi zingine wanavyoambukizana. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu wa dini kwa namna walivyoweza kuunga mkono jitihada za rais wetu Mama Samia kupambana na ugonjwa huu ambao ni una hatari kubwa sana. Mama yetu amepata pesa trilioni 1 milioni na bilioni 300, lakini na yeye akazifanya ziwe za kutibu, anunue vifaa tiba, lakini vile vile azipeleke mashuleni, apunguze msongamano wa wanafunzi mashuleni, sababu msongamano nao ni ugonjwa. Kwa hiyo amefanya mambo kwa rehema za Mwenyezi Mungu na alhamdulillah tumefanikiwa kwa muono na maono aliyoweka yeye ili kuhakikisha wanafunzi wetu wasome bila kusongamana. Tulikuwa na madarasa watoto wanaingia mpaka watu 80 mpaka 100. Leo madarasa yetu nikizungumzia kwenye jimbo letu ni kati ya 40 na 50, hawazidi hapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoweza kusaidia taifa lake na kuhakikisha ugonjwa huu uondoke. Naona sasa hivi polepole Mwenyezi Mungu anatujalia ugonjwa kidogo unaanza kupungua, haujaondoka, upo bado. Tuendelee kufuata masharti, tuendelee kufuata ushauri wa kitaalamu ambao unatolewa na wataalamu wetu ili tunusurike sisi na watoto wetu na vizazi ambavyo vijavyo. Sasa Sheikh Pembe ni mwanaharakati mzuri sana wa mambo haya ya dini, na nimeona hapa vipaji, lakini nimependa sana hii ya Bukoba hii. Hii ya Bukoba nimeipenda. Sisemi ndio awe mshindi, maana msije mkasema nampigia debe. Nafsi yangu nimeipenda. Mimi sio jaji. Haya wajaji mtafanya nyinyi wenyewe maamuzi yenu. Staili yake, maneno yake, msisitizo wake. Kwa hiyo hongera sana Bi Latifa kwa kazi nzuri uliifanya. Baada ya maneno haya machache, mimi niwashukuru mashehe zetu, muondoke hapa salama. Ombi lile la Sheikh Pembe la namna gani utasaidiwa, nitalichukua ombi hili kwa waziri wa afya. Wao najua na mfuko hapa na pale, na nitamshawishi aweze kuchangia kwenye taasisi yako na zawadi labda za washindani wetu, ili na wao wajione vile ni sehemu ambao wamechangia katika ugonjwa huu wa uviko 19.
Na wale ambao hawajapima, hawajachanja, mkachanje. Chanjo haina madhara, chanjo haina matatizo yoyote. Chanjo imesaidia watu wengi sana kupona. Hata ukiupata ule ugonjwa unakuwa hauna madhara, unakugusa tu kidogo. Na mgeni wetu rasmi kaingia na zawadi hizo, mihela hiyo Yanga imekuja nayo hapa. Mjumbe kamati ya utendaji wa Yanga. Kwa hiyo naibu meya, karibu bwana. Kama nilivyosema, sisi kusema tunaona na ahadi. Naondoka mimi mdogo, anaingia mkubwa wa jiji ili aweze kumalizia shughuli yetu. Shukrani sana naibu meya kwa ukarimu wako na wito wako kuja katika shughuli hii nzito na ambayo ni muhimu. Kwa mimi niendelee kusisitiza tuendelee kufuata ushauri wa wataalamu ili tunusurike na ugonjwa huu. Mashehe zetu tuendelee mtufundishe dua nyingi, mtusomee dua tunusurike na maradhi haya. Sababu dua ziko nyingi. Kuna dua nyingi sana za kuondoa maradhi, kuna dua za kuleta nafuu na kuna dua za kunusuru katika mambo haya. Baada ya maneno haya machache, niwashukuru sana, niwaombe kila la heri washindi, Mungu atawajalia, na tutatazama baadaye kitu gani tutaweza kusaidia ili na nyinyi mjione mko nini. Lakini vile nimeona kama kuna upendeleo sana wanaume, mnapiga wanaume 10 mwanamke mmoja, wanaume 10 mwanamke mmoja. Hawa ni mama zetu jamani, na hawa ni muhimu. Hakuna watu muhimu kama mama. Kwa hiyo mimi naomba vivyo basi mwape haki na wao ili wachangamke na wao waone ni sehemu. Maana mkiwatia unyonge kabla hata mashindano yenyewe itakuwa haipendezi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, na tutakutana kwenye shughuli yote zozote zile ambazo tuko hapa Dar es Salaam, tualikane tu, sababu hivi ni viwanja vya peponi, na viwanja vya peponi kila mtu anavitaka ili tupate rehema za Mwenyezi Mungu. Shukrani sana, asanteni.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kufika kwako, lakini kwa kuonesha juhudi kubwa kabisa kwa yule mtu ambaye tunamtarajia, lakini na kuonesha vile vile uzalendo kwa kuweza kufika ili kuweza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Najua watu wana hamu sana ya kuendelea kuangalia mashindano kwa sababu watu bado wengi hawajaiva, lakini tunashukuru kaimu wako kama ulivyosema mwenyewe bosi wako Mheshimiwa Saadi amefika, basi namuomba sasa akaribie katika kiti chake ili tuweze kumtoa sasa mgeni rasmi, lakini shughuli ziendelee na watu mkae hivyo hivyo kwa taratibu zote. Mheshimiwa anatoka, lakini Mheshimiwa Saadi, kwa hiyo karibu katika kiti hiki. Aliniambia nikae mimi kwa muda, kwa hiyo sogea hapa na mganga mkuu sogea. Dr. Ali MC.